Habari, karibu katika mwendelezo wa vipindi vya WikiElimu. Upo na mimi Mawazo Rubinza. Leo naenda kuzungumzia mada inayohusu figo. Figo ni kiungo muhimu katika mwili wa binadamu kinachotoa sumu mwilini. Kiungo hiki kinaweza kufananishwa na picha ya harage kwa muonekano, ingawa figo ni kubwa kidogo kuliko harage. Figo ziko chini kidogo ya mbavu na kuna moja kila upande wa uti wa mgongo. Figo zinazofanya kazi vizuri huwa zinachuja angalau nusu kikombe cha damu kila dakika. Zinatoa uchafu na maji ya ziada kutengeneza mkojo. Baada ya mkojo kutengenezwa kwenye figo, unasafirishwa kutoka kwenye figo hadi kwenye kibofu cha mkojo kupitia mirija nyembamba inayoitwa ureta. Kibofu cha mkojo kazi yake kubwa ni kutunza mkojo. Figo, ureta na kibofu cha mkojo kwa pamoja zinaunda mfumo wa mkojo. Okay, hebu tuangalie kwa nini figo zina umuhimu kwenye miili yetu. Figo zinatoa uchafu na majimaji ya ziada kwenye miili yetu, lakini pia zinatoa asidi inayozalishwa na seli za miili yetu. Figo pia zina kazi ya kumaintain kiwango sahihi cha maji, chumvi na madini mwilini kama vile calcium, phosphorus na potassium zinazopatikana kwenye damu. Endapo figo zitashindwa kufanya kazi, basi neva za fahamu, misuli na tishu nyingine kwenye mwili zitashindwa kufanya kazi vyema. Figo pia zina kazi ya kutengeneza homoni ambazo zinasaidia kudhibiti kiwango cha shinikizo la damu, presha kwenye mwili. Homoni hizo pia zinasaidia katika utengenezaji wa chembe nyekundu za damu, kuimarisha mifupa na afya kwa ujumla. Figo zinafanyaje kazi? Kila figo imetengenezwa na mamilioni ya nephrons. Kila nephroni ina chujio ambalo kitaalamu tunaliita glomerulus na bomba ambalo tunaliita tube. Sehemu zote hizi mbili zinashughulika kuchuja damu inaingia kwenye figo na kuondoa uchafu huo kupitia njia ya mkojo. Lakini kama figo zitakuwa zimeharibiwa, haziwezi kufanya kazi kikamilifu. Kwa sababu hiyo, sumu zitabaki mwilini na kusababisha madhara. Shinikizo la damu linaweza kupanda, maji ya ziada ambayo yalipaswa kutolewa yatabaki mwilini na chembe nyekundu za damu zitashindwa kutengenezwa. Hali kama hii inapotokea, huwa inamaanisha figo zako zimeshindwa kufanya kazi yake, na kitaalamu tunaita kidney failure. Kwa mara nyingi, sababu ya kufeli kwa figo kunatokana na matatizo mengine ya kiafya ambayo yamesababisha uharibifu kwenye figo kwa muda mrefu. Moja ya magonjwa haya ni kisukari. Kisukari ni sababu kubwa inayosababisha matatizo katika figo. Ongezeko la shinikizo la damu ni sababu nyingine kubwa. Zipo sababu nyingine pia zinazoweza kupelekea hatari kupata ugonjwa wa figo kama vile magonjwa ya figo ya kurithi au kuzaliwa nayo na matatizo katika njia ya mkojo. Wakati mwingine figo zinaweza kushindwa kufanya kazi kwa ghafla kwa sababu ya matumizi mabaya ya dawa, matumizi mabaya ya vilevi kama vile pombe, mshtuko wa moyo na maambukizi kama vile malaria kali. Figo zako zikishindwa kufanya kazi, unaweza kuona dalili zifuatazo. Unaweza kuanza kuhisi kuwashwa mwili mzima, kukaza kwa misuli ya mwili, kuhisi kichefuchefu na hata kutapika, kupoteza hamu ya kula na miguu kuvimba. Unajikuta unakojoa mkojo mwingi sana au haupati mkojo wa kutosha. Unaweza pia kujihisi kuishiwa pumzi na kushindwa kulala na dalili nyingine. Kama figo zako zimeshindwa kufanya kazi, utahitaji kupandikizwa figo nyingine kutoka kwa mfadhili. Kama hilo haliwezekani, basi utapaswa kusafishwa damu, kwa kitaalamu zaidi tunaita dialysis, mara kadhaa kwa wiki ili kutoa sumu mwilini. Ukitambua kuwa figo zako zimefeli, inaweza kukuletea mshtuko mkubwa sana. Utambuzi huu unaleta mabadiliko katika mtindo wa maisha ya kila siku. Asante sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki.
Kama unapenda kujifunza zaidi, tembelea tovuti yetu www.wikielimu.com. Asante, karibu.